Tukiendelea na kuifasiri aya ya Suratul Naml aya ya 17, wa hushira li Suleiman junudu. Najua wengi wetu hujiuliza mbona huyu mdudu sisimizi hatajwi, si ndio? Lakini kwa nini tumzungumze? Aya imeanza wa hushira li Suleiman, na kwa nini tumzungumze Suleiman alayhi salam? Kwa sababu ya kuzidi kukuonyesha na kukupahamu ya kujua kuna habari kubwa kwa huyu mdudu sisimizi. Suleimani, neema tunazozitaja alizopewa na Allah, ufalme na utume na mali, lakini sura hii ikaacha kutajwa kuwa ni suratu Suleiman, ikatajwa suratu Naml, ili uone somo la Naml litakuwa na uzito zaidi katika maisha yako, kwa sababu ametajwa sehemu kubwa pamoja kuwa ni kiumbe duni dhaifu. Tukaeleza jana kwamba Nabii Allah Suleiman Allah amemtaja kwenye Qur'ani pamoja na babake kwa neema ya elimu, wakasema wote wawili, waqala alhamdulillahi alladhi faddalna ala kathirin min ibadihi almu'minin. Tunamshukuru Allah ambaye ametufadhilisha juu ya wengi katika waja wake waumini. Kwa maana kuna waumini wengi, manabii wengi hawakupewa cheo na uwezo kama huu tuliopewa sisi. Wawaritha Suleimanu Dauda, miongoni mwa kumweleza au kumwelewa Suleimani ni nani, Allah akasema wawaritha Suleimanu Dauda, na akamrithi Suleiman kumrithi babake Daud. Warathahu fi nubuwati wal mulk, alimrithi babake katika jambo zima la utume na ufalme alokuwa nao Daud kuwa ni mtume mfalme, na Suleiman akarithi hivyo hivyo kumrithi babake. Maksudio ya aya hii kama wanavyosema wanavioni wa tafsiri, laysa almaqsudu warathatuhu fil mal lianna al-anbiya la yurathun, si maksudio kwamba Suleiman alirithi mali kwa sababu manabii hawarithiwi mali. Inma takunu amwaluhum sadaqa min ba'dihim lilfuqara'i walmuhtajin, kwa sababu mali ya mitume inabaki kuwa ni sadaka baada ya kuondoka kwao kwa mafukara na wenye haja, lakini hawapewi watu wao kama urathi, kama alivyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nahnu ma'shara al-anbiya la nurath, sisi mitume haturithiwi, sisi mitume haturithiwi. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba Suleiman akamrithi babake ule utume aliopewa na cheo alichopewa katika maisha yake. Alipokufa akamrithi babake. Waqala, na Suleiman alipochukua nafasi hii ya babake, ya ayuha nnasu ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay inna hadha lahuwa al-fadlu al-mubin. Suleiman hutuba yake aliyoitoa yaturegesha katika jambo zima la elimu tena. Ya ayuha nnas, enyi watu, ulimna mantiqa at-tayri, tumepewa elimu ya kufahamu lugha ya ndege. Wa utina min kulli shay, na tumepewa kila kitu. Falme wangu nimepewa ufalme wa kila kitu. Inna hadha lahu alfadlu almubin, hakika hii ni fadhila kubwa inayotoka kwa Mola wangu.
Suleiman azungumza lugha ya adabu, lugha ya unyenyekevu na tawadhu kwa neema aliyopewa. Lakini pia Suleiman hivi vitu akavifanya nyuma. La kwanza akasema ulimna mantiqa at-tayr, akatanguliza kule kuwa na elimu ya kusikia lugha ya ndege kuijua. Hili likawa ni bora kuliko vitu vyote alivyopewa. Twarudi pale pale kwamba mu'min hakuna kitu chenye thamani katika maisha yake kuliko nini? Elimu. Na mbona Suleiman akachagua lugha ya ndege, na alikuwa na lugha pia ya sisimizi, akaitaja ndege, lugha ya majini? Kiubinadamu sisi katika kuelewa hakuna lugha ngumu kama ya ndege. Hata mtu kama haeleweki sasa azungumza kaa ndege yule, si ndio? Au hujasikia? Yeye azungumza kaa ndege. Yaani unambeza mtu anapozungumza lugha ambayo haieleweki, kwa sababu hakuna kitu kizuri katika neema ya mwanadamu kuwa na uwezo wa fasaha. Allah akaiweka ni katika neema miongoni mwa neema kubwa alizozitaja. Allah tabarak wa taala akajisifu kwa jina lake tukufu la huruma, Ar-Rahman, allama al-Quran, khalaqa al-insana, allamahu al-bayan. Ikawekwa neema ya ufasaha wa ulimi kueleweka vizuri ni katika neema muhimu. Ya kwanza allama al-Quran, neema hii ya Quran ndiyo neema kubwa zaidi, kwa sababu Quran ndicho kitabu ambacho kimeenea maisha ya mwanadamu yote. Lakini neema ya pili, khalaqa al-insan, amemuumba mwanadamu. Lakini neema ya tatu, allamahu albayan, amemfundisha kuongea. Usifikirie unaona unasema ukatumia maneno lugha yako unaotaka, sio wewe. Hii ni neema ya Allah, ndio tukafundishwa tuzungumze maneno mazuri. Kalimatul tayyiba sadaqa. Paka ukaambiwa maneno mazuri, ukahimizwa kwamba ukiongea waqulu linnasi husna, ukiongea na watu zungumza maneno mazuri. Qul ya ibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu wakisema wachague maneno yaliyo mazuri zaidi. Kwa hivyo katika lugha ambayo haieleweki na inaonekana ni lugha ngumu, ni lugha ya ndege. Ndio pale mtu anapoongea vitu havieleweki, azungumza ka ndege bwana. Tumeelewana? Na ni katika aibu hata Firauna katika kumtia aibu Musa kwamba hastahiki kuwa ni mtume, ni moja ni kwamba hana nini? Fasaha, ndio. Siku moja Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu yuko ofisini kwake, akaja bwana mmoja hodi, akabisha ofisi akaingia. Muawiya yuko na faili zake pale, kiongozi wa Waislamu ulimwengu mzima, ni yeye mtawala. Yule bwana akawa yuwazungumza, amekuja na matatizo, lakini lugha anayozungumza haeleweki, ya ndege. Tuk, tuk. Muawiya akajaribu kumsikia, hampati. Muawiya akaanza kutoa faili zake moja moja kukagua, mpaka yule bwana akatambua huyu bwana hanisikilizi. Akamwambia, askut ya amir, ni nyamaze? Manake kama. Akamwambia, wa hal anta tatakallam, kwani wewe wazungumza? Umeelewa? Kwani wewe uzungumza? Kwa hivyo ni dharura na ni neema kubwa Allah kukupatia ulimi wa kuongea na ukafanya nini? Ukaeleweka. Ni neema katika neema kubwa alizozitaja Allah tabarak wa taala. Usiutumie ulimi vibaya. Usiutumie ulimi wako vibaya. Kuna mtu ana ulimi mzuri na mdomo wake mzuri, meno yako kamili, lakini maneno hayatoki. Au hawapo? Yule abkam amepungua nini? Mtu anapokuwa bubu amepungua nini?
Wamuona ni mtu kama wewe, lakini maneno hayafanya nini? Hayatoki. Na kuna mtu aweza kuwa yuwazungumza, pengine alim msomi, lakini akikaa hapa watu wote walala. Paka jamaa sasa, jamaa mwatuletea shehe huyu bwana, mwanachuoni, lakini hana neema ile, au hakuna? Sisi tumesoma mashule kule shuleni, kuna mwalimu akiingia watamani wewe utoke, si ndio? Na tena yeye ndiye msomi kuliko walimu wote walio pale darasani, pale shuleni, lakini haeleweki. Akisema atoa khutba, Masri mmoja ahutubu, jamaa amelala hapo mbele yake, piga kila ona na kila mwingine alala. Akamwambia mmoja, mwamshe huyo. Yule akamwambia, njoo mwamshe wewe. Akamwambia, vipi wewe mwamshe wewe? Akamwambia, mwamshe wewe. Kwa nini mimi? Akamwambia, ndio uliomlaza. Ungekuwa na maneno bulbul angelala huyu. Wewe ndio umemlaza huyu. Kwa hivyo ni neema, tumia ulimi wako vizuri. Inna sama wal absara wal afida, hivi ni vyombo umepewa, vyote vatakikana vitumike vizuri katika maisha yako. Kwa hivyo Suleimani akaliona hili la kuweza mpaka kumsikiliza ndege anavyozungumza na akafahamu maana yake. Hii ni neema ya kwanza akaitanguliza kuliko neema ya vitu vyote, mali yote na viumbe vyote vilikuwa katika chini ya utawala wake. Alafu akasema Nabii Allah Suleiman, washayatin kulla banna'in wa ghawwas. Isitoshe katika utawala niliopewa utume, nimepewa lugha za ndege, vile vile vitu vyote tumemiliki, na hata mashetani haya majini, kuna wajengaji na kuna wengine kazi yao ni kuzamia kwenda kutoa lulu na almasi ndani ya bahari. Wa akharina muqarranina fil asfad, na kuna wengine wamekosa nidhamu, nimewapiga cheni, nimewafunga. Mimi ndio husema mumin hafai kuwa na hofu ambayo iko leo. Watu leo wamekuwa huogopa majini sana. Tumeelewana? Lakini jamani, sisi katika historia yetu ya dini yetu, jini amedhalilishwa, si ndio? Jini amefanya nini? Amedhalilishwa. Lakini hatuna kwamba jini amewadhalilisha wanadamu. Haipo. Lakini tumekuwa tuogopa mpaka imani yetu imekuwa ina shaka shaka katika masala haya, mpaka imekuwa ni nafasi ya uongo sasa katika maisha yetu. Wanafunzi wengi, na hii kama mzazi chunguza, wanafunzi wengi wanaokwenda wanapomaliza primary wakaenda sekondari, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ndio masomo yanaanza kuwa magumu, si ndio? Mara nyingi pale ndio utasikia wanafunzi wapagawa na mashetani. Sijui mmewahi kusikia hiyo. Saa nyingine usikie shule nzima ati wote wame jamani, kumbe hakuna majini, kichwa kimekorogeka, Hasomi vizuri, hamsikizi mwalimu, na masomo ni mapya na kichwa chake jini. Kuna majini, kuna majini. Kuna shule maskini zimepata hasara, wanafunzi wamekimbia shuleni. Ambayo ina majini ile. Hakuna majini. Kuna majini. Jini hawaache hao wachafu, watu hawajui kutahara, hawajui nini. Aje kuingia wewe khamsa salawati ataka nini? Ana uwezo kupambana na suratul Fatiha? Akiingia asubuhi, jioni atafanya nini huyo? Atakwenda zake. Tengeneza ibada zako vizuri, tengeneza tabia nzuri. Kwa sababu tabia mbaya ni moja huwakaribisha majini. Tabia mbaya, kuwa na tabia mbaya ni moja hukaribisha majini. Ndio pale Allah tabarak wa taala aliposema ala man tanazzalu alayhi Shayatin yatanazzalu ala kulli afakin athim, mashetani huwaingia kila watu ambao afak, wenye mijidhambi mengi, kusanya dhambi hii umo, kusanya dhambi hii umo, kila dhambi anayo, huyu ni rahisi. Lakini wewe ukiishi kiimani yako vizuri, jini hata akajaribu hana muda, atakimbia. Tumeelewana? Athim, mtu aliyekusanya dhambi nyingi, mchafu, huyu ni rahisi kupatikana na majini. Liitwa siku moja shule nyingine ya wasichana, karibu darasa zima lina majini. Basi yule mwenye shule alitarajia mimi nitakwenda kufanya ruqya. Nilisoma aya hii nikasema, sasa mimi nitakujua wale wote waliopagawa wakaanguka na majini, waeleze yale madhambi wanaofanya. Manake shetani hawaji ila kwa watu wenye mijidhambi. Yaonekana hawa ni wazinifu, kila mnayemuona apanda majini ana uchafu anafanya. Kuanzia siku hiyo shule ile ilipona. Tumeelewana? Hakuna tena aloanguka na kumbe ni kisingizio, mambo yamemzidia ya elimu ile, na kwa uvivu anaona shortcut ni ajisingizia na nini. Lazima mumin awe. Umar ibn al-Khattab asema katika maneno yake ya hekima, asema lastu bi khaba wala al-khaba'u yakhdawani, mimi si jitu la kughishi, la udanganyifu, na mdanganyifu pia hawezi kufanya nini? Kunidanganya mimi. Lazima uwe smart. We baba, mtu amvuta bangi zake akija asema ye Mwarabu, asema Kisomali ati jini yake mkubwa, amtoka Mogadishu. Hakuna jini, bangi. Chunguza kwanza, toka Mogadishu. Fuata sababu moja baada nyingine, tazame vizuri. Wazazi tuweni karibu na watoto wetu. Tuko pamoja? Mashetani hawa Sulemani amewapiga cheni, wengine wametulia katika utawala wake, hawana lao hawana chao. Huu ndio uwezo alopewa Nabii Allah Suleiman. Asema wa minal jinni man ya'malu baina yadayhi biidhni rabbih wa man yazigh minhum an amrina nudhiqhu min adhabi sa'ir ya'maluna lahu ma yasha'u min maharibi wa tamathil wa jifanin kaljawab wa qudurin rasiyat. Asema kwamba Allah tabarak wa taala asimulia katika Qur'an kwamba vile vile tukampa Suleiman uwezo wa kuwamiliki majini wakawa ni wafanyikazi wake. Sasa umeona majini hawatishi, wamekuwa ni wafanyikazi wa nani? Ni khadamu wa Suleiman, wafanyikazi wake. Lakini pia na wale ambao wana halifu amri yetu, basi tunawapa adhabu kali ya moto wa Jahannam. Yaamaluna lahu ma yasha, wanamfanyia kazi anaotaka Nabii Allah Suleiman, wanaifanya. Wengine wanasafisha misikiti na kufanyaje, wengine katika zile tatuu wanazotengeneza wakati huo kwa sheria yao ilikuwa hazijakatazwa, ndio wanasimamia kuitengeneza ile shaba wakirembesha, na wengine vile vile wakiunda vyombo kama masufuria makubwa yale ya karamu na nini, sufuria ambalo likitengenezwa pale haliwezi kuondoka tena, namna ya ukubwa wake. Hizi zote wakizifanya kazi hizi, wakitengeneza mabawa ya maji, wakichimba, wakijenga, ambao mvua ikinyesha maji yanakaa pale. Ukiangalia Qur'ani yatufunza kwamba muumin anatakikana awe atakuwa katika dunia hii ana nafasi. Hizi ni kazi zaelezwa Kabla hawajaja wataalamu leo wa China wanaotundia masufuria na nini na kutengeza hiki na hiki, Qur'ani kwa karni 14 imeeleza uwezo wa kufanywa kazi kama hizi, shaba zikatumiwa. Leo tujiulize, ni Muislamu gani ajenga briji leo? Yupo? Lakini wakati wa karni ya 7 kuna briji ilijengwa katika utawala wa Kiislamu na mwanamke ndiye alikuwa na utaalamu wa kujenga. Kwa hivyo haya tunaelezwa kazi hizi za majini ndio walimtumikia Suleiman. Lakini sisi tutanufaika nini kusikia habari ya Suleiman alikuwa na hili na hili? Kunufaika kwake ni kwamba sisi tujue kwamba hivi vitu tuwe na watu wa kusoma tuweze kuvitumia vitu vilioko ulimwenguni. Wasakhara lakum ma fil ardi jamia. Allah asema vyote vilioko ardhini tumevidhalilisha muweze kuvitumia. Angalia Qur'ani ilipomzungumza mbwa katika nyama unaofaa kula, ikaeleza kwamba yule mbwa ambao mtakuwa mukallibin, tuallimunahunna mimma allamakumullah, mkamsomesha mbwa mpaka akawa na elimu. Ukimwambia kaa yukaa, nenda kaniletee swara, anakwenda akawinda swara. Sasa unapomtoa pale, nenda ukawinde swara, bismillah, mbwa akaondoka. Akienda akiwinda swara, la ule swara atakufa, utamla, ni halali kwako, kwa sababu amewindwa na mbwa msomi. Jamani, mmeona elimu ilivyo na muhimu. Wewe mwanadamu kama atakuwa si msomi wa dini, achinje bila ya bismillah, hatufai kufanya nini? Lakini mbwa msomi akatumwa na usomi wake akakuletea swara, bahati mbaya ashakufa, ni halali. Kwa hivyo elimu imemnyanyua juu hata nani? Mbwa. Tuko pamoja jamani? Mbwa. Lakini leo mbwa wasomi wako kwa nani? Akiwa msomi ambaye mbwa kizungu huyu, si ndio? Ah jamani, mbwa msomi wa Qur'ani, si ndio? Qur'an ndio imetutajia mbwa msomi. Lakini tukipata, kuna wakati kuna nyumba kule Nairobi iliporomoka. Kumbuka nilikuwa nikisoma. Wakaja Waisraeli na mbwa. Yule mbwa ndio anusa. Akifika mahali kuna watu pale, yuwatingisa mkia. Kukiwa ni wawili atingisa mara mbili. Kikiwa watatu mara tatu. Kama wako hai wabweka ba ba. Inaingizwa pipe ya oxygen watu wapate. Nani huyo? Mbwa. Lakini sisi tukilea mbwa atakuwa ni koko tu, si ndio? Hana ujuzi wowote. Na Qur'ani hii yatufundisha. Tuko pamoja jamani? Tumechukua Qur'ani tumemwekea special maiti tu. Kumbe ingeanza na wewe ulio hai ikakumalizia huko. Lakini wewe umeiacha huku, wangojea mpaka afe mtu ndo wajua kuna umuhimu wa Qur'an. Qur'ani ni maisha yako. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Kila lenye faida na wewe Qur'ani ya kufunza. Allahu tabarak wa taala akatutajia tena sifa za Suleiman, cheo alichokipata. Wa wahabna li Dauda Suleiman, kwenye sura Sad kuanzia aya 30. Wa wahabna li Dauda Suleiman ni'mal abdu innahu awwab, na tukamtunuku Nabii Allah Daud kumpatia mtoto Suleiman. Tukamtunuku kumpa mtoto ambaye ni'mal abdu, ndiye mja mzuri mwema zaidi, ni tulizo la mzazi wake.
Tulisema jana, mtoto akiwa mzuri kila ukimwangalia wasikia raha. Ndo waumini wakaambiwa kila mara waombe Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Maana qurratu a'yun ni kwamba kila jicho lako ukimwona watamani asiondoke. Mtoto mzuri hutaki awe mbali na wewe, si ndio? Baba mmoja alienda kwa kadhi, ana mwanawe, akaenda kwa kadhi kushtaki. Akamwambia kadhi, mimi nina kesi na mtoto wangu, nataka tuhukumiwe. Mwanangu fulani yuwafanya biashara, nifanye biashara mkubwa hapa mjini, nataka umpelekee barua aje hapa, toa deti tukutane. Nini? Ananidhalilisha, haniangalii. Kadhi akapeleka barua, tuma askari wakaenda wakamwita yule, akaletwa yule bwana. Kadhi akamwambia, wewe kuna shtaka hapa. Akaletewa, akasomewa shtaka lake. Wewe humwangalii mzazi wako. Asema subhanallah, babangu milionia, hizi biashara nilizo nazo ni sehemu ya mali yake aliyonipatia. Si mwangalie, ni mwangalie na nini sasa? Na yeye mali yote ana mali babangu. Kadhi pia akashangaa. Mzee huyu asema wewe umwangalie. Akuangalie na nini na wewe ni tajiri milionia? Akasema ni kweli, lakini nataka kila tarehe 5 aniletee dirham 10. Mfano kama ni Tanzania aseme kila tarehe 5 aniletee shilingi 10. Shilingi 10 atafanya nini mtu milionia? Akazidi kuleta utata ule baba kwenye mahakama. Vipi? Yule kijana akasema, kadhi, babangu inaonekana kuna tatizo labda la kiakili au kasoro gani, mimi nimpelekee shilingi 10 kila mwisho wa mwezi, kila mwanzo wa mwezi tarehe 5. Akasema mimi nataka tarehe 5 alete mwenyewe kwa mkono dirham 10. Kadhi akamwambia ni amri ya baba, kama ana milionia kama nani nani, kila tarehe 5 mahakama imeamua upeleke nini? Dirham 10. Amri ikapita, na usipofanya hivyo tunakufunga. Baada ya kuondoka yule mtoto, kadhi pia lilikuwa limemtatiza lile. Akamwambia, baba unataka dirham 10 na wewe? Akasema kweli mimi milionia. Sasa kwa nini? Asema ule mwanangu kwa shughuli zilivyomzidi aza kupita mwezi asifanye nini? Asinione. Sasa mimi sina haja ya hela, nataka ile nimuone mwanangu. Tumeelewana jamani? Vijana mjue kwamba msione wazee wana kero. Utakavokuwa hata uwe mtu mzima, madamu yeye uko hai anakuona wewe nani? Ni mtoto, na huruma yake haiondoki. Amwambia kadhi, mimi haja yangu nimuone, alete kwa mkono wake ili nimuone. Kijana huyu alipopewa habari hii alilia sana, akamrudia kadhi akamuuliza, Maulana al-Kadhi, yatakikana mzazi umuone mara ngapi? Kwa sababu sasa mimi nataka kumridhisha babangu, nimuone mara ngapi? Kwa mwezi au kwa siku au kwa... Kadhi akamwambia, wewe umeoa? Sema ndio. Una family, una watoto? Wewe wanao watakao waone mara ngapi? Na wewe wanao watakao waone mara ngapi? Asema mara zote. Akamwambia na babako wewe mwanawe ataka kuone mara zote. Tuko pamoja jamani? Haya, usiseme umbuyu, ubuda, sijui nani. Kwa hivyo Allahu tabarak wa taala asema tukamtunuku. Neno la kutunikiwa ni zawadi, au sio? Kwa maana alimpa mtoto mwema, ni'mal abdu innahu awwab. Alikuwa ni mtu mwema sana Suleiman, na ni mtu ambaye wakati wote ajirudisha kwa Mola wake, pamoja na mazuri anayofanya, lakini istighfari na toba kwa wingi kwa Allah. Idh urida alayhi bil ashi as-safiyat al-jiyad. Siku moja Nabii Allah Suleiman akapata mtihani. Mali ni neema. Nabii Allah Suleiman alikuwa apenda sana Farasi wale wa kukimbia, farasi wa kijeshi. Sasa siku moja akaletewa farasi wake, akawaambia wafanyikazi, hebu nileteni wale farasi wangu bora. Basi subhanallah, farasi walioletewa kwa Nabii Allah Suleiman walikuwa ni farasi 20,000. Umeona utajiri huo wa utitu min kulli shay. Farasi hawa ni wale farasi mahodari wepesi kiasi wanasimama na miguu mitatu, kuonyesha ushujaa wao na ubora wao katika Suleiman. Ilikuwa ni wakati wa alasiri. Kwa hivyo akaanza kwa furaha, kila farasi anavyoonyesha yeye ampapasa farasi mmoja mmoja. Akishtuka alasiri imepita, magharibi imeingia, na bado amesahau kuleta adhkari zake kuswali swala ya alasiri. Faqala inni ahbabtu hubba alkhairi fi dhikri rabbi hatta tawaratha bilhijab. Hapo Suleiman alijuta sana, mpaka akimaliza kuwakagua wale farasi jua limekutwa, mimi sijaswali alasiri. Basi ule uchungu kwamba mimi nimekosa fardhi ya swala. Jamani, hebu sikilizeni hiki kisa vizuri. Suleimani ameshughulishwa kuwakagua farasi kwamba hawa kweli wanafaa kwenye jeshi, kwenye jihad. Anamkagua mmoja mmoja, akishtuka magharibi imeingia, ndio kumaliza farasi wale 20,000 kuwakagua. Suleimani kwa uchungu aliosikia alisema, waregesheni, nileteni. Ikiwa mimi nimekosa, nimependa mazuri ya dunia kiasi hiki mpaka nikasahau kumtaja Mola wangu, kwa hivyo rudduha alayya, niregesheni hao farasi. Wakaletwa tena mara pili. Fatafika mashan bisuqi wal anaq. Hapo Suleimani alichofanya, aliwachinja farasi wote. Kisa wamemsaidia kukosa kuswali alasiri, wamemsababisha amekosa kipindi cha sala. Aliwachinja. Sasa kuleni nyama jamani, sitaki tena farasi. Wewe kama kuna maskani inakuchelewesha usiswali, watakikana uichukie kiasi gani? Tuko pamoja? Kama kuna maskani ndio inakusababisha ukose swala, maskani hii yatakikana uipige vita kiasi gani? Kama kuna kijiwe kinakusababisha ukose swala, watakikana ukikimbie kiasi gani? Kama kuna banda la mpira linakusababisha wewe ukose swala kwa sababu ya kuangalia watu wanavyotajirika, yatakikana upuzi huu upige vita kiasi gani? Suleiman alikuwa mpenzi wa farasi wazuri, lakini akawachinja wote. Kwa nini imekuwa farasi hawa wamenishawishi mpaka nikachelewa kuswali nini alasiri? Tuko pamoja jamani? Na ndiyo maneno ya Allah tuliposoma kule kwamba ni'mal abdu innahu awwab. Mja mwema Suleiman alikuwa ni mtu wa kurudi kufanya toba kwa Allah tabaraka wa taala. Na hili vile vile katika umma wetu, ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salafu saleh walikuwa wakipata kasoro yoyote katika maisha yao wakitoa sadaka. Hata kama mtoto wake anapomuona haendi anavyotaka yeye, basi wakithirisha kufanya nini? Kutoa sadaka. Kwa sababu sadaka inamfurahisha Allah, inaondosha hasira za Allah, ili Allah amuongozee mtoto wake. Lakini pamoja na kupewa yote haya aliyopewa Nabii Allah Suleiman, Allahu tabarak wa taala atupa somo lingine kwamba mwanadamu utakavyokuwa mwema, mwanadamu utakavyobeba neema, lazima kuna mitihani utapewa, kwa sababu wewe sio Mungu. Lazima ujiliwe na unyonge fulani, na ndiyo Allah tabarak wa taala akatuwekea jambo la toba.
Na istighfar, kwa sababu hakuna mwanadamu perfect, au yupo? Hakuna. Kullu ibni adam khata. Ndio tukaekewa sisi ibada hii ya istighfar. Ni ibada ya kukuregesha wewe kujijua, mimi ni mpungufu, mimi ni mpungufu. Na ndiyo ibada hii ikawekwa katika kila mwisho wa amali nzuri, tuambiwa tulete istighfar. Ukitoa salamu kwenye swala unasema nini? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Amali bora ulioifanya, amali iliyotengenezwa mbinguni. Mtume ameichukua swala mbinguni, ibada zote ameletewa ardhini, ila swala kenda kuichukua wapi? Fauka saba samawati, mbinguni. Akija kutoka mbinguni alituletea swala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku yuarudi mbinguni, ila rafiqil ala, yuwafa asema ila rafiqil ala, nenda kwa kipenzi changu rafiki yangu wa juu, yuenda kwa Mola wake. Wasia aliyouacha as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum. Alipotoka mbinguni alituletea swala, wasia wake, na wakati yuenda mbinguni akatuhusia nini? Swala. Jamani waumini, tukose yote na upungufu wote, lakini usikose ibada ya swala. Usikose ibada ya swala. Kheri za swala ni nyingi sana. Kuna mfano wa bahthi naandika kuhusu faida za swala, nafika 45, na naona vile ninavyokwenda sijafika hata 1/10. Swala ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, lazima tujitahidi nacho katika maisha yetu. Kwa hivyo Allahu tabaraka wa taala pamoja na neema zote alizompa Suleiman, lakini kuna mtihani pia aliingizwa Suleiman katika maisha yake. Asema walaqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyihi jasada thumma anaba. Kuna kipindi cha Suleimani na nguvu yote hii ya kumiliki majini, ya kuwa na majeshi ya ndege na nani na nani. Kuna siku Suleiman alipata mtihani. Na hapa kuna riwaya mbili, lakini kuna riwaya moja mashuhuri sana. Lakini riwaya hii leo wanavioni ukiangalia kwa makini wanasema si sahihi, ni katika Israiliyat. Lakini vitabu vingi vya tafsiri wameichukua riwaya hii kwa sababu ni mashuhuri. Riwaya yenyewe inasema kwamba Allah tabarak wa taala asema tulimuingiza kwenye majaribio Suleiman na tukaangusha katika kiti chake mwili. Thumma taba, alafu akatubia. Wasema siku moja Nabii Allah Suleiman aliapa akasema, tunajua Nabii Allah Suleiman alikuwa uchukivu wake mkubwa ni kusikia kuna mahali kuna shirikishwa Allah, hapo hakuna compromise kabisa. Akasema leo ninatembea na wake zangu 700, nitalala. Nafikiri imeeleweka, ni watu wazima, lugha ya kutembea sio kutia mtaa. Tumeelewana? Atawatembelea wake zake, kwa maana atalala na kila mke. Wake wangapi? Ili kila mke atoe mwanajeshi shujaa mmoja, kwa maana anataka makomando wangapi? Huyu kiumbe kilikuwa na nguvu kiasi gani? 700 wives, na apige kwa usiku mmoja. Wewe atakujifanya kijogoo hapa, mzinifu, utakufa na maradhi bure. Tumeelewana? Asema nataka Makomando 700. Na leo nitaifanya hiyo kazi, nihakikishe kila mmoja ametundika mimba ili nipate wanajeshi, viongozi wa jeshi 700 kwa usiku mmoja. Suleiman akasahau kusema insha Allah. Akasema leo natundika mimba ngapi? 700. Lakini hakusema insha Allah. Nabii mtu mkubwa huyu, kipenzi cha Allah, kapewa neema zote. Kwa kuwa hakusema insha Allah, mambo hayakwenda kama alivyosema, alivyotaka. Hakuna mke aliyotundika mimba hata mmoja. Na Suleiman alivyokujiona yuko sawa, ikawa wanawake wote hakuna aliyepata mimba isipokuwa mmoja tu, na yule mmoja akazaliwa mtoto jinusunusu, jinyamanyama hivi, alieleweke eleweke. Puhu, ndio likawa hilo. Kama ataka komando ndiye huyo sasa. Chukua hilo. Tumeelewana? Kwa kosa gani kutosema insha Allah? Huyu ni Suleiman, wewe unasema promise, promise. I'll be there. Tena na kutia madoido, don't be worry, I'll be there at 10, At 10 uko kaburini. Tumeelewana? Ala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah. Usiseme kesho nitafanya, kesho nitafanya, ila akipenda nani? Allah. Allah tabarak wa taala. Waweza kuwa na kila sababu ya kufanya na usifanye, kwa sababu wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Waweza kuwa na sababu zote. Bwana mmoja aliwaambia wenzake, hii tabu hii ya kutembea na miguu imeisha kwangu. Nina hela, nimepata hela, kesho nenda kununua farasi sokoni mimi. Si mwenzenu tena mimi. Wale wenzake akamwambia, chuma basi sema inshallah, sema inshallah mara ngapi na pesa zipo. Allah shashaa kitambo, sha Allah ashapenda mpaka aliponiletea pesa, ina maana goli Sawa. Asubuhi akarauka kwenda sokoni. Basi achegua farasi, kumbe kuna vibaka wako nyuma yake. Akishtuka jamaa washa snap lile pochi lake, wamemwibia snatch kipochi chake. Haya, akachegua. Mnada ulipoanza wa farasi, jamaa anayesema ongeza bei, hela zipo, si ndio? Paka ilipofika haya farasi twamnguzia ni wa fulani huu. Akifanya hivi hakuna kitu, pochi limeibwa, vibaka wameenda nalo. Jamaa huyu ikabidi arudi na miguu, hata fea kupanda punda pia hana. Aliporudi jioni maskani, jamaa amwambia, mbona ukuja na farasi wako bwana, umekuja na miguu tukamwona. Asema, jamani, habari ni kubwa, niliondoka alfajiri inshallah. Anai misplace sasa. Aisema inshallah mahali sipo. Inshallah ni ya future, si ndio? Yeye asema kwa past. Nilitoka nyumbani inshallah, nikatembea inshallah hadi sokoni inshallah, nikaingia kwenye mnada inshallah, nikaweza kuuziwa farasi inshallah, nikitia mkono mfukoni inshallah, pesa zimeibiwa inshallah. Tumeelewana? Hakuna under granted. Kila kitu mweke nani? Allah, mweke Allah mbele katika maisha yako. Tumeelewana? Usiseme kuna nini tena? Lipo nini? Taufiki ya nani? Allah tabaraka wa taala. Mpaka yeye mwenyewe apende ndiyo mambo yawe. Sasa Suleimani alipokuta amepata mtoto wa aina hii, akakumbuka, mimi nilifanya kosa. Innahu awwab, Suleiman ni haraka kurudi nyuma kwa Allah, akasema qala rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Suleiman ikabidi amwambia Mola wake, rabbi ighfirli, nisamehe, nisamehe Allah, nimekosea. Kinachofanyika katika maisha yangu si kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wako Allah tabarak wa taala. Kwa hivyo rabbi ighfirli wa habli mulka, nisamehe kwanza dhambi yangu na unipe mimi, unitunuku mimi ufalme, la yambaghi li ahadin min ba'di, ufalme ambao hatoweza kuupata mwingine baada yangu mimi. Ina maana namna ufalme aliopewa Nabii Allah Suleiman mpaka kiyama hakuna mtu atakuwa na ufalme kama huo. Kwa hivyo tuacheni kiburi katika ulimwengu, sawa? Innaka antal wahhab, hakika wewe Allah ndiye mwingi wa kutoa, wa kutunuku watu na kutoa zawadi. Fasakharna lahu riha, Allah akaonyesha ufalme mkubwa anaompa Suleiman. Fasakharna lahu riha tajri biamrihi, Allahu tabarak wa taala akaweza kudhalilisha upepo ukawa unatembea kwa amri yake. Anapotaka Suleiman anaamrisha upepo, jeshi lile ataka jeshi lake likavamie mahali fulani, ukafanya operation. Kuna gogo kubwa wanaambiwa wapande wanajeshi, anauambia upepo peleka hao, wameshafika. Hizi zote ni elimu katika Qur'an kwamba kutawezekana kuundwa vitu viweze kuwarusha watu kuwafikia walipo. Leo kuna mahelikopta, kuna nini, kuna zile, mpaka kuna vingine hazina rubani ndani, si ndio? Madrone yanakwenda anafanya shughuli anarudi. Haya yametajwa ndani ya Qur'an, lakini fahal mudakkir, kuna wenye kuizingatia au ni kusoma msomo wa kasuku? Tajri bi amrihi ruha haithu asab, popote pale anapotaka Suleimani afikishiwe, basi upepo ule unamfikisha. Usema kuna riwaya ambayo si sahihi vile vile dhaifu, wasema kuna bwana mmoja alienda kwa riwaya hii katika zile ruya imepokewa, kwa hivyo hakuna uyakini kwangu ya usahihi wake. Alikwenda kwa Nabii Allah Suleiman, anazungumza mambo yake, matatizo yake, mara akamuona kiumbe kimemtolea macho kweli kweli, kinamwangalia ile maangalizi ya kumshangaa, kwa nini huyu yuko hapa? Mpaka ule bwana akasema hapa isijekuwa huyu ni malakul mauti huyu. Akamwambia rafiki yangu Suleiman, wasemaje? Naomba bwana, hapa mahali pasha mazingira shaharibika haya, si pazuri hapa, taka uniondoshe uniregeshe kwetu haraka. Amrisha upepo wako unifanyie kazi upepo. Jamaa akaomba lifti mwenyewe akapewa. Sulemani akaamrisha upepo mpaka alipo kwao, mtoa alipo mpaka kwao. Kufika nyumbani tu, malakul maut asema kweli, la yastakhiruna sa'atan wala, mimi nilikuwa nimepewa time hii nichukue roho yako kwako. Sasa ulikuwa umenitia kwenye matatizo. Wewe uko kwa Suleiman na mimi sikuambiwa kuchukue roho kule, ilikuwa ni kuchukue hapa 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 kwako, ndio naondoka na wewe sasa. Tumeelewana? Lazima mu'min awe tayari wakati wote. Hujui roho yako inahitajika mahali gani. La tadri nafsun ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Kaa square wanavyosema vijana, wakati wote uwe tayari katika maisha ya kumridhisha Allah, kwa sababu hujui pale unapokwenda kufanya ukorofi, kumbe pale ndio time ya kuchukuliwa roho. Uchukuliwe na exhibit yako, uenda nayo kaburini na ushahidi wa ukorofi wako.
Hali hiyo Allah tupe husnul khatima. Washayatin, na vile vile tukampa Suleiman katika ufalme wake mashetani wakawa ni wafanyikazi. Wale mashetani wale wenye kuasi, adhabu yao wanakuwa ni wafanyaji kazi. Kulla banna'in wa ghawwas, wengine wajengaji na wengine wanakwenda kupiga mbizi huko wakileta malulu na kama funzo hili, hata wale wenye hatia wakija kwetu wakidhibitiwa, basi wawe wataleta faida. Leo kuna nchi fulani nafikiri sijui China, wafungwa wao ndio huja kutujengea sisi huku, si ndio? Mabarabara wakanini, kumbe ni wafungwa. Tumeelewana? Sisi wetu paka tuchange tuwapelekee chakula, hufa kwa ndaa kule. Tumeelewana? Lakini wametreniwa, kila anaonekana ana sehemu ya ujuzi, anazidishwa ujuzi wake, anafanya kazi, serikali inapata hela, na vile vile yeye akitoka pale hataraji kurudia ukorofi tena, manake ana akaunti yake imeingia kitu. Suleimani alikuwa akiwafanyisha kazi wale wakorofi. Tumeelewana? Hata wanao njia moja ya kumshughulisha, ukimwona hayuko kwenye utiifu, mshughulishe. Wanasema kule kukaa idle, kukaa bila ya shughuli, faragha ni nyumba ya nani? Ya shetani. Mtu kiasi alivyo mkorofi ashughulishwe zaidi, atapunguza ule ukorofi. Lakini ukimfukuza, sikutaki hapa kwangu, kuna wanayemtaka, huyu ndio amezidi kuwa mbaya. Hakuna malezi ya kufukuza mtoto. Kama kuna malezi ya kufukuza mtoto, Yakubu angemfukuza nani? Wanawe walofanya baya zaidi wakampoteza nani? Yusuf. Lakini hakuwafukuza. Tumeelewana? Tuwashughulishe. Aliwaambia mtafuteni Yusuf, washughulishe watoto. Si suluhisho kumfukuza mtoto, bali umezidisha nini? Matatizo. Suleiman katika aliyopewa, alipewa hikma, akawa anatoa hukumu zenye uzito zaidi hukumu zake. Siku moja kulikuwa na wake wenza, wanawake wawili wameolewa na mume mmoja, wanakaa nyumba moja. Na kama hii ni ishara ikikiswa kwamba si jambo zuri sana, hatari yake ni nyingi kuliko kheri. Kuna jamaa sema mimi simba, wako wote wanakaa nyumba moja, hawa wakikupangia njama utakufa. Sasa wote wakawa na watoto wadogo, kila mmoja ana mtoto wake mchanga, mke mkubwa na mdogo. Lugha sahihi hiyo? Au nyumba ndogo na kubwa, mke wa kwanza na wa pili, au sio? Sisi husema mke mkubwa na mke mdogo. Mwanamke atakubali kuambia mdogo? Haya, mmoja akaja mbwa mwitu ashughulika na kazi yake, amemweka mtoto wake chini, yule mke wa kwanza yule namba 1. Mbwa mwitu akaja akapita naye mtoto tap, akambeba. Alipokuja mbwa mwitu yule hampati tena, ndio huyo aenda naye. Akenda akambeba yule mwenzake na akampigia, fulani mwanayo amechukuliwa na mbwa mwitu. Inna kaida kunna adhim. Alia kweli kweli, amsikitikia mtoto wa mwenzake, maskini yule. Akija akimwangalia, huyu ni wangu, lakini ni watoto wanalelewa na mama walio nyumba moja, huyu wanyonya kwa huyu, huyu wanyonya kwa huyu. Kwa hivyo zile alama za kutofautisha ni ndogo sana. Ikabidi uende nayo kesi kwa Suleiman. Suleiman kila anavyojaribu Kila mmoja anadhihirisha mtoto ni wake. Suleiman akaielewa hapa alivyo na hikma. Akasema sasa huyu mtoto onekana bwana, mahakama haiwezi kutoa uamuzi wa nani, manake ana sifa za wazazi wote wawili. Kilichobaki, leta msumeno, gawa mtoto. Wewe utachukua nusu yako na wewe utachukua hafu yako. Mwenye mtoto alipiga ukele, ni wake. Tumeelewana? Ndio kaambiwa uchungu wa mwana anaujua nani? Ni mzazi. Yule mwenye mtoto wa kweli alipiga ukelele, ni wake, mpatie. Usimkate, mpatie mwenyewe, ni wake, si wangu. Aona heri alelewe na yule mtoto wake awe hai kuliko akigawanywa nusu mbili tutakosa, nitamuua mwanangu. Vipi nimuone mwanangu anauawa? Heri nimkose, lakini nijue mwanangu yuko hai. Hivi ndivyo huruma ya mama zetu katika maisha yetu. Tuwaheshimuni wazazi wetu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.